Kwingineko ni kwamba chama cha akiba na mikopo cha Waumini sasa kimetoa wito kwa serikali kushirikiana na mashirika mengine katika kuimarisha uwajibikaji na vilevile kupiga jeki maendeleo ya jamii. Akiongea katika kanisa la St Monica eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, mwenyekiti wa chama cha Waumini Daktari Edmond Okari aliwahimiza Wakatoliki kujiunga na chama hicho ili kupata mikopo ya maendeleo. Daktari Okari alisema hayo baada ya kutoa mkopo wa shilingi milioni 65 kufadhili miradi ya maendeleo katika kanisa hilo.
This is mainly to empower our Catholic faithfuls and indeed all our members economically, so that we give them an opportunity to save and also to access affordable credit for their own development projects.
Wito wetu ni kwa wote ambao wanaweza kujiunga nasi, tunawakaribisha ili mradi kwa pamoja tuweze kuimarisha uchumi wa taifa letu, tuisaidie serikali katika kuboresha mambo, wananchi na watu wa kawaida tuweze kuishi katika hali nzuri.
It has been a long journey of over a year. We have been praying over it, and today actually we thank God with the presence of the Waumini team for this milestone that you have made to get the facility so that we can embark on now expanding the community.